Kwenye picha zilizoonyeshwa katika vyombo vya habari vya ndani vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kwenye mitandao ya kijamii, vijana hawa wanaonekana wakiwa na nyuso za huzuni, mikono ikiwa imefungwa pingu, wakiwa wanaiumba huku machozi yakitiririka usoni mwa baadhi yao, wakisikiliza hotuba fupi ya waziri wa sheria wa Kongo. Picha nyingine zinaonyesha wakipanda gari la magereza ambalo linatarajiwa kuwapeleka gerezani mahali pa ulinzi mkali mbali na Kinshasa, kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Hii ni awamu ya tatu ya wahalifu waliohamishwa kwenda kwenye magereza salama Jumapili iliyopita, kulingana na mamlaka. Kuna taarifa kuwa vijana 102 waliuawa kwa kunyongwa na serikali ya Kongo wiki iliyopita, huku wengine 70 wakitarajiwa kuuawa, shirika la habari la Associated Press limeripoti. Waziri huyu alibainisha kuwa vijana hao wenye umri wa kati ya miaka 18 na 35 walikuwa majambazi na wavurugaji wa mijini wanaojulikana kama kuluna, waliokamatwa na kufungwa jijini Kinshasa kisha kusafirishwa hadi gereza la Angenga kaskazini magharibi mwa Kongo na kuuawa. Ripoti hizo zimedai kuwa vijana 45 waliuawa mwishoni mwa Disemba, huku 57 waliobaki wakiuawa siku tatu zilizopita. Watu wengine 70 kutoka Kinshasa walisafirishwa hadi Angenga ambako wanatarajiwa kuuawa. Polisi wanakamata, haki ina hukumu, alisema Constant Mutamba, waziri wa sheria, wakati wa mkutano na waandishi wa habari Jumatatu iliyopita. Katika Kinshasa na miji mingine mingi nchini DRC, kulingana na Bill Mbudi aliyezungumza na BBC Afrique kutoka mji mkuu wa Kongo, wakazi hawawezi tena kukaa nje baada ya saa 2 usiku. Hofu ya vijana hawa majambazi ni kubwa mno miongoni mwa watu, hawamhurumii yeyote, anasema. Kuluna, neno linalomaanisha uhalifu mkubwa wa mijini huko DRC, linamaanisha vijana waliopangwa katika magenge ambao lengo lao ni kuiba na kufanya madhara wakitumia silaha mbalimbali za jadi kama vile mapanga, visu na mawe. Vijana hawa wanajitetea kwamba hawana kazi na hivyo wanaamua kujihusisha na uhalifu huu na vitendo vya kikatili. Hawana huruma hata kidogo. Hawa vijana ambao wanaleta huzuni ni hofu kote Kinshasa na miji mingine, anaeleza Mbudi. Constant Mutamba, waziri wa sheria, alibainisha kuwa wengi wa vijana hawa ni wahalifu waliowahi kufungwa gerezani mara kadhaa, lakini wanapomaliza kifungo wanarudia tena matukio ya uhalifu wa hali ya juu kwa kuwashambulia raia wema. Lakini mara wanapotoka gerezani wanarejea kwenye vitendo vya uhalifu mkubwa kwa kuwashambulia raia waaminifu, kulingana na Mutamba. Fikiria polisi wanamkata mikono. Vijana hawa wanaua watu wanaposhika mapanga kupigana. Kwa kweli hupaswi kuwa mahali hapo. Ni mambo ya kutisha wanayoyafanya, alisema Me Peter Ngomo Milambo, ambaye ni wakili katika chama cha mawakili cha mahakama ya rufaa ya Kinshasa Gombe, katika mahojiano na BBC Afrique. Ni wakati mamlaka ya Kongo iliposhindwa kudhibiti hali hii ndipo walipoanzisha operesheni inayojulikana kama Ndobo, yani mtego wa samaki. Operesheni hii, kama ilivyobainishwa na Constant Mutamba wakati wa mkutano na waandishi wa habari, imelenga kukomesha uhalifu wa mjini Kinshasa na miji mingine mikubwa nchini humo. Zaidi ya kuluna 300 walikamatwa na kuhukumiwa katika vikao 11 vya mahakama ya wazi. Tumeweza kuandaa zaidi ya vikao 11 vya mahakama ya wazi na zaidi ya kuluna 300 walihukumiwa. Hii inamaanisha kuwa kesi hizi zilifanyika kwa mujibu wa sheria ya kushughulikia makosa ya dhahiri ili kurahisisha na kuharakisha taratibu, alisema waziri huyo wa sheria, akiongeza kuwa haki za washtakiwa ziliheshimiwa. 127 kati ya 300 walihukumiwa kifo. Wengine walihukumiwa kifungo cha miaka 5, 10 au 20. Taratibu za haki ya kesi zilizofuata sheria zilitimizwa, kulingana na Mutamba. Waziri huyu alithibitisha Jumapili kuwa waliohukumiwa kifo walihamishwa kutoka Kinshasa hadi gereza maarufu la Angenga. Hata hivyo, kwa mujibu wa mawakili na mashirika mengine ya kutetea haki za binadamu, kulikuwa na kasoro za kisheria katika kesi za awali zilizosababisha vijana hawa kuhukumiwa kifo. Pamoja na Associated Press kuripoti kuwa adhabu ya kifo imeshatekelezwa kwa vijana zaidi ya 100, taarifa ya BBC inasema vingine. Kwa mujibu wa Peter Ngomo Milambo, wakili wa chama cha mawakili katika mahakama ya rufaa ya Kinshasa Gombe, alisema kuwa hana uhakika kama vijana hawa watatekelezewa hukumu ya kifo.
Hili ni kama njia ya kuwaogopesha tu kutokana na uhalifu na ukatili waliosababisha katika miji mikubwa nchini, alisema. Vinginevyo itakuwa ni ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu, anasema. Kwa maoni yake, ni njia ya mamlaka ya nchi hiyo kuwatisha kutokana na uhalifu na ukatili mwingine unaofanywa na vijana hao katika miji mikubwa ya nchini humo. Wakili huyo anabainisha kuwa mchakato wa kisheria umeharakishwa huku kukiwa na dosari za kisheria, akikumbusha kuwa makosa kama mauaji, kushirikiana na uhalifu na wizi wa kutumia silaha yanahukumiwa kwa adhabu ya kifo kulingana na sheria za Kongo. Anaeleza kuwa ni vigumu kuthibitisha uwazi wa kosa kwa vijana wa Kuluna kana kwamba makosa wanayoshtakiwa nayo yalifanywa hivi karibuni. Kwa wengi wao wamehukumiwa adhabu ya kifo. Ni kweli pia kwamba kuna baadhi yao waliokiri na kusema mbele ya hakimu kuwa ni mimi niliyemuua polisi fulani au ni mimi niliyemuua mtu fulani, lakini si kila mtu aliye na hali hiyo, anasisitiza wakili huyo wa mahakama ya rufaa ya Kinshasa. Hata hivyo, anaongeza kuwa vijana hao wamehukumiwa tu katika kiwango cha kwanza cha kesi. Kwa hivyo mapambano ya kisheria kufikia hatua ya utekelezaji wa adhabu hiyo yatakuwa marefu. Milambo anakumbusha kuwa kulingana na kifungu cha 61 cha Katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, haijalishi hali mtu anayopitia, hawezi kunyimwa haki yake ya kukata rufaa. Na hivyo basi waliopatikana na hatia ya kifo bado wana haki ya kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo. Hata kama adhabu hiyo itathibitishwa katika rufaa, bado wana haki ya kuwasilisha rufaa ya mwisho kwa mahakama ya rufaa ya juu. Anaendelea wakili huyo, utekelezaji wa adhabu ya kifo hautaweza kufanyika ndani ya kipindi cha chini ya miaka 5. Analaani ukosefu wa juhudi za mawakili wa utetezi ambao kwa maoni yake hawana vifaa wala uzoefu wa kutosha na kufahamu taratibu zinazopaswa kufuatwa. Anaongeza, hata tukifikia uamuzi wa rufaa ya mwisho, bado kuna taratibu nyingine inayopaswa kufuatwa. Mwendesha mashtaka wa umma atalazimika kumshauri rais wa nchi hiyo kuhusu swala la msamaha wa rais. Ni pale tu ambapo rais atakataa kutoa msamaha ndipo adhabu ya kifo inaweza kutekelezwa. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, adhabu ya kifo kwa raia wa kawaida hufanyika kwa kunyongwa, ilhali kwa wanajeshi ni kwa kupigwa risasi. Lakini kwa dhati mchakato uliotumika haukuwa kawaida kabisa. Hili ndilo tunalopinga, anasema Peter Ngomo. Anakanusha taarifa kuwa vijana waliopatikana na hatia ya kifo walihamishwa kwa ajili ya kunyongwa. Sioni mtu yeyote ambaye anaweza kukubali kubeba jukumu la kuwaua vijana hawa, ingawa wamehukumiwa adhabu ya kifo. Labda ni njia tu ya kuwatisha kidogo. Kwa mujibu wa wakili huyo, baadhi ya vijana waliopatikana na hatia tayari wamekata rufaa. Hata hivyo, mamlaka za kisheria zimesisitiza kuwa wapelekwe kwanza katika maeneo ya kifungo yenye usalama wa hali ya juu. Katika tamko la Jumanne, Amnesty International iliitaka serikali ya DRC kusitisha mipango ya utekelezaji wa hukumu ya kifo. Iliitaka serikali ya DRC kusitisha mipango ya utekelezaji wa hukumu ya kifo kwa mamia ya wafungwa waliopatikana na hatia, kulingana na ripoti. Shirika hilo la haki za binadamu lililaani uhamisho wa wafungwa hadi gereza la Angenga lililopo kaskazini magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, gereza ambalo wafungwa kadhaa walifariki kwa njaa na magonjwa hapo awali. Kutangazwa kwa uhamisho huu ni jambo la kusikitisha sana. Tuna hofu ya uwezekano wa mauaji ya karibu katika hali ambayo kuna ukosefu wa taarifa za kuaminika kuhusu hali ya wafungwa waliopatikana na hatia, alisema Sarah Jackson, naibu mkurugenzi wa kanda ya Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika wa Amnesty International. Shirika hilo linaomba kwamba watu waliokuwa wamehamishwa wawekwe katika taasisi zinazoweza kufikiwa na mawakili, familia na mashirika ya kutetea haki za binadamu. Kwa upande wake, Constant Mutamba ametangaza ujenzi wa gereza kuu jipya huko Kinshasa lenye uwezo wa kuhifadhi wafungwa 20,000 pamoja na majiji ya Kisangani, Goma, Bukavu na Sake. Miradi hii, kwa mujibu wa waziri, inalenga kupunguza msongamano wa magereza yaliyopo na kuboresha hali za maisha ya wafungwa baada ya matukio ya mauaji mabaya katika gereza la Makala mwaka 2024. Hata hivyo, alihalalisha uhamisho huo kama hatua ya kutekeleza adhabu ya kifo ambayo inaruhusiwa na sheria za Kongo. Waziri wa sheria pia alisifu kupungua kwa kiwango cha uhalifu mjini Kinshasa kutokana na hatua hizi. Magenge ya Kuluna yamekuwa yakihusishwa na wanasiasa pia kwa malengo ya kisiasa na uchaguzi, jambo ambalo limechangia kukosekana kwa hatua za maana za kuyakomesha. Waliozaliwa Kinshasa wameenea katika miji yote mikuu na sasa wanatumiwa pia Kwa malengo ya kisiasa kwa njia mbalimbali. Wanahakikisha usalama wa baadhi ya viongozi wa ngazi za juu wa vyama vyao, na wakati wa uchaguzi hutumwa kuvuruga maandamano ya wapinzani wa kisiasa. Katika jimbo la Kongo ya Kati, gavana alitumia magenge haya kushambulia bunge la mkoa na kuzuia wabunge kupiga kura juu ya hoja dhidi yake na serikali yake. Huko Kinshasa pia hutumika kuzuia madai ya vyama vya wafanyakazi na maafisa wa umma ambao wanawakwaza viongozi wa kisiasa na wajumbe wa serikali ambao wanashambuliwa na wanaharakati wa vyama vya wafanyakazi. Kwa namna hii, hali ya kuluna inanufaika na ulinzi mkubwa wa kisiasa, na kuondolewa kwake hakuwezi kuwa na mafanikio bila nia ya dhati ya kisiasa kutoka kwa wale wanaowalinda na kuwatumia katika mapambano ya kisiasa. Serikali ya Kongo mara kwa mara huzindua kampeni za kutokomeza hali hii ambayo imekuwepo tangu miaka 2000. Serikali ya Kongo mara kwa mara hufanya kampeni za kutokomeza hali hii ambayo imekuwepo tangu miaka ya 2000. Hukumu ya kifo nchini Kongo ni swala nyeti. Nchi hiyo iliondoa adhabu hiyo mwaka 1981 lakini ikairudisha mwaka 2006. Mauaji ya mwisho yalitekelezwa mwaka 2003, lakini mnamo Machi 2024 serikali ya Kongo ilitangaza kurejesha adhabu ya kifo. Hata hivyo, adhabu hiyo ilikusudiwa kutumika kwa wanajeshi waliotuhumiwa kwa usaliti. Mwezi Mei, wanajeshi 8 walihukumiwa kifo kwa kupigwa risasi kwa kutoroka uwanja wa vita, na mwezi Julai wanajeshi 25 walihukumiwa kwa makosa kama hayo. Watu 37 wakiwemo raia watatu wa Marekani, Mwingereza, Mbelgiji na Mkanada walihukumiwa kifo hivi karibuni kwa kujaribu kumpindua rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini hakuna hata mmoja aliyetekelezewa hukumu hiyo hadi sasa. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.